Ni kiongozi. So dialogue sisi haitusaidii. Tunaambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ama mimi kama Nuru Okanga personally, naambia baba ya kwamba mumefanya dialogue na ile kitu ilitoka kwa dialogue, Ruto alipropose jina yako, usimng'ang'anie mambo ya AU. Tafadhali baba, kaa kando, ngojea AU, enda AU. Wacha hawa vijana walete revolution katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu enough is enough. Hatutakuwa every year tunafanya dialogue na watu wanaweka pesa kwa mfuko na vijana wamesoma na wana kazi. Vijana wametoka nje kwa sababu hawana kazi. Hiyo ndio imetoa vijana nje. Hatuwezi kubali mambo ya dialogue kwa watu wachache. Ruto akitaka dialogue aanze kufuta wakina Musalia Mudavadi kazi, kwa sababu Musalia Mudavadi hakuna kitu anafanya hapo. Afute watu wote kazi, wale ma CS, wale ambao hawafanyi kazi waende nyumbani. Hiyo ndio atakuwa amesaidia Kenya. Na mambo ya Ruto kuja kutuambia ati ofisi ya First Lady ametoa pesa, Second Lady ametoa pesa, hiyo ni maneno matamu ile Ruto amezoea kwa mdomo na hafanyi kwa vitendo. Pesa iko chini ya maji inapatianwa. Mimi niko na leakage kwa hiyo serikali na wananiambia, si hata hawaniambii, wananiambia kila wakati. Hiyo ni mdomo ya Ruto kufurahisha Gen Z, watulize pressure, maandamano ishe. Na ukweli lazima isemwe. Hamwezi kuja kucheza na akili ya Wakenya. Saa zile Wakenya wanakufa njaa, nyinyi mnakula chakula mzuri. Ruto ametunyanyasa. Ruto amekula chakula yote, mpaka chakula ya umbwa. Hakuna mifupa. Chakula ya umbwa imekuliwa na hii government. Hata umbwa iko na njaa. Umbwa iko na njaa. Kama umbwa iko na njaa, sembuse mwananchi wa kawaida anapitia maisha gani? Sisi tunasuffer. Sisi tumehangaika. Wakenya, hata kama mimi sijasoma, kuna Wakenya wako na diploma, wako na degree, wameweka kwa nyumba haiwasaidii. Kusomesha mtoto sasa ni kama kuharibu time. So naambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, vijana wamekataa mambo ya dialogue. Wamekataa. Ukiingia kwa social media utajua ya kwamba vijana wamekataa, na sio Nuru Okanga anakataa peke yake, ni Kenya mzima. Hata Rift Valley wamenipigia simu kuniambia, ambia Raila akae kando, atuachie Ruto. Rift Valley kwenyewe, kwenyewe Rift Valley. Kama Rift Valley wamekataa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nataka nikuombe kwa ile heshima uko nayo, kwa ile heshima umetetea Kenya, kaa kando, hao vijana wakabiliane na huyu jamaa. Kaa kando. Mambo ya dialogue, mambo ya dialogue. Ruto anataka kufanya dialogue na nani? Kuna kijana wa Gen Z amejitokeza akasema yeye ni kiongozi. Vijana wengi wameuliwa. Dialogue aende afanye na ile makaburi. Vijana wengi wamepigwa marisasi. Hatuwezi kubali dialogue sasa ile vijana zaidi ya 100 wameuliwa. Hata watu wa diaspora wamenisumbua, wananiambia ni nini na baba. Akae kando. Kaa kando baba, kaa kando. Usiharibu heshima yako na Wakenya. Umekuwa na heshima kubwa sana na Wakenya. Heshima yako imeenda juu, usipunguze heshima yako irudi chini. Hawa vijana si wazuri, watakusalimia. Hawa vijana si wazuri. Hawa vijana si wazuri hata kidogo. Watasema ya kwamba wewe ndio unataka kuharibu ajenda yao, utasalimiwa na sio mzuri. Si mzuri. Mimi naongea nikiwa nimepokea simu kwa Kenya yote.
Umesema baba atasalimiwa.
Watamsalimia. Na sio historia mzuri baba wa taifa asalimiwe. It's not good.
Hafai bwana.
Ifai. Baba akae kando, aachie hawa vijana Ruto wapambane na yeye. Ruto venye aliamua kuua na akaua vijana wengi na akakuja kwa media kupongeza maaskari ati wamefanya kazi mzuri. Wacha hawa vijana wakabiliane na Ruto one on one.
Asalimie.
Na kama baba anataka asisalimiwe, asiongee kwa hii maneno. Na akitaka salamu ya hawa vijana, aendelee kuongea kwa hii maneno. Na hiyo itakuwa salamu mbaya, haitakuwa mzuri. Na sio mimi nadharau baba. Naongea kwa sababu zile simu nimepokea kuanzia jana.
Na usiku wote na saa hii mchana, ukiona niko hapa kwa social media, simu zinaniua mpaka viongozi wa Nandi wananipigia, viongozi wananipigia na private number, wananiambia tumekupigia kwa private number kwa sababu tumejua wewe ndio mtetezi wa Kenya. Ambia babu naongeanga na yeye akae kando. Na mimi napasha ujumbe yangu ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga,